Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Ni asubuhi ya uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com kwa kila siku, na leo ikiwa ni siku ya tarehe 16 mwezi wa 8 2017, tunakutana hapa kwa ajili ya kuzijua zile habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania mbalimbali ambayo yametufikia hapa mezani kwetu, tukiwa na magazeti ya Hard News, magazeti ya michezo pamoja na magazeti ya udaku. Mimi ni Alice Tupa na wakaribisha sana. Na moja kwa moja kwa siku ya leo tukiziangalia zile habari kubwa zote ambazo zimeandikwa kupitia magazeti haya ya Tanzania, tuna habari moja hapo kubwa kabisa inasema gonjwa la ajabu lazuka shuleni. Hii ni moja kati ya story kubwa ambayo imemake headline kupitia gazeti la Majira na tutaiangalia kwa undani zaidi. Lakini pia kupitia gazeti la Nipashe habari kubwa inasema msako wa fedha za escrow la balaa. Habari hii tutaiangalia kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari inasema utata waibuka hakimu kucharangwa mapanga. Pia kuna habari inasema bodaboda za geuka zemwe. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo, habari kubwa ambayo tutaangalia kwa undani zaidi inasema wiki mbili za usiri wa makinikia, na habari hii inapatikana kupitia gazeti la Tanzania Daima. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Majira kwa siku ya leo kupitia ukurasa wake wa mbele, kama nilivyosema hapo awali, habari kubwa inasema gonjwa la ajabu lazuka shuleni, wanafunzi wakwama nyumbani, vipimo vya madaktari vyashindikana, viongozi wa dini, serikali njia panda. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na tukiangalia kwa undani zaidi habari hii inasema ugonjwa wa ajabu ambao haujafahamika jina lake umezuka shule ya msingi Subira iliyoko katika manispaa Songea mkoani Ruvuma na kusababisha wanafunzi 335 kutohudhuria masomo yao darasani tangu mwezi Machi mwaka huu. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Majidu Ngonyani alisema kuwa shule ina jumla ya wanafunzi 578, lakini wanafunzi wanaohudhuria masomo mpaka sasa ni 243 tu, ambao ni sawa na asilimia 42 kutokana na tatizo hilo. Kwa mujibu wa maelezo ya Ngonyani, alisema kuwa wanafunzi wanaopata ugonjwa huo hasa ni wa kike na kwamba hadi sasa licha ya madaktari kuchukua vipimo kwa wanafunzi wanaougua bado haijafahamika ni ugonjwa wa aina gani. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia tuna habari nyingine mbalimbali kupitia ukurasa wa gazeti la Majira zikisema wabunge wa Profesa Lipumba kikangoni leo, ni habari hii ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Lakini pia Chadema wamstaafisha Chiza ubunge Misri kuipaisha utalii usafiri wa anga nchini. Lakini pia bilioni 18.17 kugharamia elimu bure nchini, na habari nyingine kubwa kabisa kwa siku ya leo. Na habari ya michezo kwa siku ya leo kupitia ukurasa huu wa mbele inasema Simba Yanga za pigana vikumbo Zanzibar. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa kupitia gazeti la Majira kwa siku ya leo Jumatano. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili kwa habari nyingi za undani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pia kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele limeandika msako wa fedha za escrow la balaa, TAKUKURU yaeleza ilivyotuma watu kuzinasa kila kona, zimo zile zilizosombwa kwa rambo viroba. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia habari hii inasema ni balaa, ndivyo yeyote anavyoweza kusema kutokana na msako mkali wa fedha zinazohusishwa na kashfa ya uchotaji wa mabilioni ya shilingi kwenye akaunti ya Tegeta Escrow iliyokuwa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Hadi sasa, wakati hatua za kisheria zikiendelea kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa ili mwishowe haki itendeke dhidi yao, imefahamika kuwa na ipo timu kabambe uchunguzi ikiongozwa na wataalamu wa kazi hiyo kutoka katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuhakikisha kwa kila senti miongoni mwa fedha hizo inapatikana kutoka popote ilipo nchini na kwingineko duniani. Taarifa ambazo gazeti la Nipashe lilizipata kupitia vyanzo vyake na baadaye kuthibitishwa na jana na TAKUKURU zinaeleza kuwa hatua ya kuwepo kwa msako huo ughaibuni inatokana na taarifa kuwa baadhi ya wanufaika wa mgao wa mabilioni hayo ya escrow walitoroshia fedha hizo barani Ulaya na maeneo mengine mbalimbali duniani kwa lengo la kujihakikishia usalama dhidi ya mikononi mwa dola. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine kubwa ambayo tunaangalia kupitia ukurasa wa gazeti la Nipashe inasema utata waibuka, hakimu kucharangwa mapanga. Ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3, ambapo tukiangalia kwa ufupi zaidi inasema hakimu wa mahakama wilaya Masasi mkoani Mtwara Halfani Ulaya amejeruhiwa vibaya sehemu za mwili wake na majambazi akiwa nyumbani kwake usiku wa kuamkia jana. Tukio hilo Imeibua utata kutokana na hakimu huyo kuvamiwa nyumbani na kujeruhiwa kwa mapanga bila husika kuchukua mali zozote. Kamanda polisi mkoani Mtwara Neema Mwanga alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa ilitokea juzi saa 2:30 usiku wakati hakimu huyo akiwa amelala nyumbani kwake maeneo ya Mtandi, kata ya Mtandi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine zinazopatikana kupitia ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema bodaboda zageuka zimwi la kuwafyeka watu miguu, Moi wa haha kukabili utitiri wa majeruhi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe. Pia Meya Dedi ukotini kwa ulaji shilingi bilioni 3 ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Aflomita bado pasua kichwa TPA ni habari nyingine hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Pia tunamalizia na habari inayosema Lissu apinga ushahidi bangi kesi ya Wema. Ni habari zote hizo kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuna gazeti pia la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo, na kupitia ukurasa wake mbele habari kubwa imeandikwa inasema Kenyatta mpiku JPM ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Pia habari nyingine inasema wiki mbili za usiri wa makinikia ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 4, ambapo habari hii kwa inasema usiri uliotawala kwa takriban wiki mbili tangu kuanza kwa mazungumzo kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya Barrick Gold Corporation umezua hofu kwa wananchi kwa kushindwa kujua kinachoendelea. Baadhi ya watu wameanza kupata shaka kama ujumbe wa kampuni hiyo bado upo hapa nchini au umekwisha kuondoka, kwa kuwa hakuna taasisi au serikali, taasisi ya serikali au kiongozi anayetoa taarifa za mazungumzo hayo. Habari hii imeandikwa kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa 4. Unaweza kupata nakala ya gazeti la Tanzania Daima na ukaendelea kusoma kwa ndani zaidi. Habari nyingine zinasema wabunge waliotimuliwa CUF warudi kotini. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 2. Lakini pia mke wa Mugabe amtwanga mtu makofi aburuzwa kotini ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa 17. Na habari ya michezo kwa siku ya leo inasema Mo Dewji kupewa Simba Agasti 20. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuna gazeti pia la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele, habari kubwa anasema Lissu watinga kotini kumtetea Wema, apinga ushahidi wa bangi, aitaka mahakama kutopokea kielelezo cha vichungi. Na habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na kwa undani zaidi nasema bangi inayodaiwa kukutwa kwa msanii wa filamu Wema Sepetu na wenzake wawili imezua utata na kusababisha kesi kuahirishwa baada ya wakili Tundu Lissu kudai ni vishungi vya sigara. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam imepanga kutoa uamuzi wa kupokea ama kukataa kielelezo cha bangi anaodaiwa kukutwa nao mshtakiwa Wema na wenzake Agosti 18. Hatua hiyo ilifikiwa jana na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya bangi hiyo ambayo ni msokoto mmoja na vipisi viwili kupingwa na Lissu anayemtetea Wema. Habari hii unaweza pia kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi kupitia ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine zinasema Profesa Lipumba asema mahakama itaamua hatima yangu CUF. Habari hii unaweza kuendelea pia kusoma kupitia ukurasa wa 4. Vigogo watatu Mbeya kotini kwa uhujumu uchumi, lakini pia Snura asema anza kumpa mbinu Kichuya. Ni habari zote hizo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti hili la Mtanzania, na unaweza kupata nakala ya gazeti hili ukaendelea kuzisoma habari hizi kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo pia kwa siku ya leo tukiliangalia kupitia ukurasa wa mbele, habari kubwa anasema wanafunzi wa science kulamba 40% ya mikopo, ambapo kwa ufupi zaidi anasema zaidi ya wanafunzi 30,000 wa vyuo vya elimu ya juu nchini kwa mwaka mpya wa masomo 2017 2018 watanufaika na shilingi bilioni 427 kutoka bodi ya mikopo ya elimu ya juu, huku wanufaika hawa wakiwekwa kwenye mikondo mitatu. Akizungumza na gazeti la Habari Leo jana, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo Abdul Razak Badru alisema kwa mwaka huu wanufaika wasiopungua 30,000 watapata mikopo ya elimu kulingana na fani walizochagua kusoma. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari inasema vigogo 6 jiji la Mbeya kotini. Vigogo 6 kati ya 13 waliokuwa halmashauri ya jiji la Mbeya waliotajwa kuhusika na kuingiza halmashauri hiyo hasara kutokana na ujenzi wa soko la Mwanjelwa wamepandishwa kizimbani kujibu shtaka la uhujumu uchumi. Walipandishwa kizimbani jana katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mbeya mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Michael Mteite. Habari hii unaweza kuendelea pia kusoma kwa undani zaidi. Tuna habari nyingine inasema Japani yajitosa tena kumaliza foleni da. Waziri wa mambo ya nje wa zamani wa Japan na mbunge wa mwakilishi wa wabunge wa Japan wanaoshughulikia masuala ya Afrika katika bunge la nchi hiyo Ichiro Aisawa amesema ameona tatizo la msongamano wa magari jijini Dar es Salaam na atazungumza na serikali yake kuisaidia kulitatua. Aisawa alisema hayo jana alipofanya mazungumzo na Rais John Magufuli Ikulu Dar es Salaam, na mazungumzo hayo yalihudhuriwa na balozi wa Japani nchini Masaharu Yoshida. Ni habari hizi pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa gazeti la Habari Leo inasema wasiostahili hati za diplomasia kuzirejesha. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Tuna gazeti la Raia Mwema pia kwa siku ya leo ambapo kupitia ukurasa wa mbele imeandika CCM masalia watumika Chadema, mikakati yatajwa kuteka daa kanda ya Ziwa, jumla mikoa 9 kushirikishwa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Raia Mwema. Pia kuna habari inayosema Magufuli kaimarisha shilingi. Ni habari hii ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa 3, na habari nyingine mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Raia Mwema, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili. Gazeti la Uhuru kweli daima pia kwa siku leo kupitia ukurasa wa mbele kuna habari inayosema marufuku bodaboda kubeba wanafunzi. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4. Pia kuna habari inasema mabosi wa jiji Mbeya kotini, Tanzania Misri zafufua kamati ya ushirikiano, pia serikali yakataza ugawaji ardhi vijijini vilivyopimwa. Na pia kuna habari inasema halmashauri Ilala yafunga shule zote zisizosajiliwa, Lipumba mkomalia Maalim Seif. Ni habari ambazo zote zimeandikwa na gazeti hili la Uhuru kwa siku ya leo ya Jumatano, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunaingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo tukiwa na gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sani. Gazeti la Risasi kama mnavyoona kupitia ukurasa wa mbele kwa siku ya leo ni habari tu nyingi za burudani ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi, lakini pia gazeti kupitia ukurasa wa nyuma gazeti la Risasi kuna habari tu nyingi na zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Sani vile vile kupitia ukurasa wa mbele kwa siku ya leo Jumatano kuna habari tu nyingi za udaku kama mnavyoziona kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili. Pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi na zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa kupata nakala ya gazeti hili la Sani. Tunamalizia na magazeti ya michezo tukiwa na gazeti la Dimba pamoja na gazeti la Champion, ambapo gazeti la Dimba tukianza nalo kwa siku ya leo kupitia ukurasa wake mbele limeandika Simba ya nasa uchawi wa Yanga Pemba, na habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Pia kuna habari inasema Okwi Niyonzima wapagaisha mashabiki kambi ya Zenji, habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa pili. Shishimbi ndani ya nyumba Pemba ni habari nyingine hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Yanga ipigia tizi Simba usiku na mchana ni habari pia hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na kuna habari ya kimataifa inasema Spanish Super Cup, na ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Dimba. Kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba kuna habari inasema hawajabadilika, umemsikia Henry asema Arsenal ni ile ile, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia Guardiola kuendeleza rotation Man City, Bolt rasmi kuichezea Man United msimu huu. Ni habari zote za michezo hizo ambazo zinapatikana kupitia gazeti hili la Dimba na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Champion limeandika Lwandamina asema Okwi ni hatari, asema Cannavaro Ninja wanahitaji shule, Simba wenyewe wamhofia Ninja, kocha afunguka. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Habari nyingine zinasema kwa takwimu hizi ajibu Okwi ni 100% wa banana kila kitu, asisti nazo sawa, ni bampa to bampa. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Pluji mwasema Simba Sport Club hawafungwi taifa. Pia Mwangosi asema nyumba yangu inasomesha watoto, ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa ndani. Shishimbi ya saini ya mtisha Niyonzima, ni habari hizo zote pia kwa siku ya leo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti hili la Champion. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inasema Neema asema nipo hai sasa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma. Pia Real Madrid wanamaliza kazi yao leo. Mourinho asema Lukaku ndiye bora zaidi kwetu, na ni zote habari hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Champion, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com kwa siku ya leo ya Jumatano. Kwa habari zetu nyingi zaidi endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo.
Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi naitwa Alice Tupa.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.